Alright, basi ni Kiswahili TV. Kumbuka tu tunakuendelezea mwendelezo wa tamthilia yako kali unaoipenda inayokwenda kwa jina la Kesari. Basi mambo yanazidi kuendelea ndani ya Kesari, na kumbuka tuko katika episodi za mwisho kabisa katika kumalizia basi series yetu au tamthilia yetu hii, ikiwa basi ni kitu kikali kabisa kutokea Mumbai huko nchini Indiano. Basi ndani ya Kesari kumbuka usisahau hii ni episodi, tunakaribia kwenye episodi ya mwisho kabisa suni, na hivi karibuni basi tutaweza kuagana na hii episodi na kuendelea na vigongo vingine vikali ndani ya channel yako ya Kiswahili. Na kama bado hujasubscribe channel hii, kumbuka tu ndio time yako ya kutiririka subscribe basi, kisha bonyeza kengele pindi tukikudondoshia mwendelezo habari zinazotrend katika mitandao duniani kwa ujumla, Afrika Mashariki unakuwa unazipata. Basi ndani ya Kesari tunamuona baba yake na Kesari mtu mzima Hanuman Singh anaendelea kumtetea binti yake, lakini kumbuka Hanuman Singh anaendelea kupambana na adui yake ambaye ni ndugu yake wa karibu kabisa, bila yeye kujua kuwa mdogo wake ambaye anaishi naye ndani ya nyumba moja, Bwana Zorawar, ndiye adui yake mkuu, lakini yeye hakuweza kujua. Lakini leo Hanuman Singh anaenda ndani ya hospitali, dokta ambaye alibadilisha vipimo Eva Kesari na kumweka kati na kumtembezea kichapo vilivyo. Na yule dokta basi anafunguka ukweli kuwa bana, mimi niliweza kubadilisha vipimo, niliweza kutoa taarifa za uongo za binti yako ili asiweze kushinda, lakini ambaye alinisisitiza au ambaye alinionga hela ili niweze kufanya hayo yote ni bwana mmoja ambaye anajulikana kama Zorawar ambaye ni ndugu yako. Hanuman Singh baada ya kupata zile taarifa basi anatamani ardhi ipasuke aweze kuzama, kwa sababu miaka yote anapambana na mtu ambaye ni adui yake, amekuwa anamkwamisha katika mambo mengi. Hakuzani kuwa angekuwa ndugu yake mdogo wake ambaye anaishi naye nyumba moja, ambaye ni bwana mdogo Zorawar, ambaye pia Zorawar aliweza kufanya matukio mbalimbali hadi mtoto wa Hanuman Singh kijana wake kuweza kuja kupata ulemavu, kijana wake ambaye anajulikana kama Dajati. Basi Dajati aliweza kupata ulemavu wa miguu kulingana tu ni jambo ambalo lilisababishwa na visa na mikasa vya baba mdogo wake ambaye anajulikana kama Zorawar. Basi Hanuman Singh anagundua kuwa miaka yote anapambana na adui asiyemjua, lakini hakuwa anatoka mbali, ni bwana mdogo ndugu yake kabisa wa damu, Bwana Zorawar. Hanuman Singh bado anapambana kuhakikisha kuwa mtoto wake Kesari anafikia ndoto zake, anakuwepo sehemu ambayo alipaswa kuwa. Vipi Kesari atatimiza ndoto yake ya kuwa mwanabondia, mwanamieleka maarufu? Lakini vipi Hanuman Singh anaingia kwenye vita na Zorawar? Nani ataibuka mshindi? Ni Hanuman Singh bondia wa zamani au ndugu yake wa damu Zorawar? Kumbuka atakayojiri zaidi ndani ya chaneli yako ya Kiswahili katika tamthilia inayojulikana kama Kesari. Ili kuweza kuyapata, inatakiwa usubscribe chaneli hii na ubonyeze kengele pindi tukuwekeapo maendelezo unakuwa unaipata kirahisi. Karibu sana.